Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tunakumbushana juu ya jambo moja muhimu sana, kubwa sana, lenye thamani sana katika jamii yetu ya Kiislamu. Jambo lenyewe limesisitizwa katika Quran, katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jambo hili ni kutoa shukrani pale ambapo tu umefanyiwa jambo lolote zuri jema na ndugu yako Muislam, wakati ambapo umefurahia kitendo kile cha kupewa au kuungwa mkono au kusaidiwa au kufanywa wema, basi ni vyema nawe ukarudisha wema mfano wake, na hakuna wema kama kusema shukran au ahsante au jazakallahu khair kama tunavyosema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ametuhimiza tushukuru sana katika Qur'ani kwa kusema wa qalilum min ibadi ash-shakur, yani ni wachache sana katika waja wangu wenye tabia ya kushukuru. Na katika Qur'ani vile vile Allah ametuhimiza kwa kutuambia anishkurli waliwalidaik ilayya almasir, yani yeye mwanadamu ni shukuru mimi muumba wako Mola wako na uwashukuru wazazi wako wawili. Bila shaka hapa Mwenyezi Mungu alikuwa anatuonyesha jambo muhimu sana baada ya yeye kwamba wanakuja wazazi wawili. Na kwa nini wazazi wawili? Kazi kubwa sana wameifanya, hasa mama alipokubeba katika tumbo la mama miezi 9, shida, dhiki, maradhi, na baadaye wakakuuza, wakakukuza, wakakulea, wakakufanyia wema, basi unapaswa kila wakati uwe unatoa shukrani kwao. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith, man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yeyote atakayewafanyia jambo jema mlipeni wema wake. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lah, kama hamkupata cha kumlipa wema alokufanyieni muombeni dua. Neno muombeni dua ndipo pale pale tunakuja kukuta ile jazakallahu khairan, Mungu akujazi kheri, asante. Na sisi Waislamu hususan Waswahili, hili jambo ni muhimu sana katika jamii yetu, liwe linasikika kila wakati, hasa kwa watoto. Mtoto anapopata kitu chochote kutoka kwa mkubwa, kutoka kwa mwenzake, atumie neno hili asante, shukran, jazakallahu khair. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema katika hadithi nyingine, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, yule ambaye hatowashukuru watu basi hata Mwenyezi Mungu hatomshukuru. Kwa hiyo uwe na utamaduni wa kushukuru shukuru, na ukimwona mtu shukrani kila wakati ni kitu kiko mbele mbele katika ulimi wake, huyo ni ishara ya mtu mwema, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hili amelihimiza na Mtume akalihimiza na masahaba na wema waliotangulia. Tuwe na tabia ya kushukuru tunapopewa, hususan sisi watoto kwa wazazi wetu, wadogo kwa wakubwa wetu, hata nyumbani kati ya mke na mume. Mume anapoleta kitu, ewe mke mzuri, toa shukrani kwa kile ulichopewa, japokuwa ni wajibu wake mtu kukufanyia, lakini na wewe uonyeshe kuridhika kwako na kufurahia kwako na kushukuru kile ulichotendewa. Natoa wito kwa sisi wazee, sisi wazazi hasa, miongoni mwa tarbiyatul hasana ambayo tunapaswa kuwalea watoto wetu malezi bora, na ambayo tutaulizwa, kwa sababu Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'anir ra'iya, nyote ni wachunga na mtaulizwa mlichokichunga. Miongoni mwa kuchunga kwetu, tuwafundishe watoto wetu utamaduni huu na ustaarabu huu wa kila wakati kusema shukran, asante kwa kila watakachofanyiwa cha kheri. Wakienda mashuleni, wakienda katika madrasa, walezi, walimu wote maneno haya wawe ni wenye kuwafundisha watoto wao kule shuleni. Kila mambo matatu watu wengi wanayajua, shukran au thank you au sorry au excuse me. Hivi ni vitu ambavyo vimetoka katika Uislamu wetu, leo tunavisoma kwa watu wa Magharibi, kumbe ndivyo tulivyofundishwa katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume. Tuwe na hima wazazi, tuwafundishe watoto wetu maneno matatu haya, ni muhimu sana katika maisha yetu. Atakayekufanyia wema asante, utakayemkosea sorry au afwan au pole, na ukiwa umekosea wewe basi uombe samahani kwa kile ambacho kimetokea. Huu ndio ungwana alokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ndio ungwana tuliosomeshwa na dini yetu, na huu ndio ustaarabu ambao mwanadamu anakuwa mtu pale anapokuwa na akhlaq, na hii ni moja katika akhlaq za hali ya juu, kwa sababu Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, kukamilika kwa imani ya mtu ni uzuri wa tabia yake. Walaisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalu alilmi waladabi, na uzuri sio wa nguo tunazozivaa.
Lakini uzuri ni wa tabia na adabu na elimu tuliyofundishwa. Na miongoni mwa tabia ni mambo haya, tuwahimize watoto wetu kusema asante pale wanapofanyiwa ihsani na wema na uzuri wowote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.